Uhaba mkubwa wa samaki unakumba mji wa kitalii wa Malindi, kaunti ya Kilifi na pwani kwa jumla. Hii ni kutokana na kile wavuvi wanachodai kuwa upepo mkali na meli zinazoendeleza uvuvi haramu. Kulingana na usimamizi wa wavuvi eneo la Shella, samaki wanaopatikana kwa sasa ni wachache mno ikilinganishwa na hapo awali. Nzomola Wanje anaarifu zaidi.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa katika mji wa kitalii wa Malindi ambapo wavuvi katika eneo hili wanalalamikia kile walichokitaja kama uhaba mkubwa wa samaki ambao unakumba eneo hili kwa sasa.
Kumekuwa na uhaba sana wa samaki maeneo haya yetu Malindi, haswa pwani kwa jumla. Ukiona hizi boti hapa sasa hii tumetoka Lamu, tulikuwa tumeenda huko kwa kuvua, lakini ukweli ni kwamba tumeshindwa hata kujimudu kulipa mafuta.
Kuna changamoto nyingi sana sasa hizi zinatupata hapo baharini kulingana na nyuma, miaka ya nyuma na miaka hii. Sasa hii kuna uhaba wa samaki, na kama alivyosema chairman, hizi trola pia zinasababisha, kwa sababu ni kama vile wamewekewa sheria, lakini naona sheria saa ingine inavunjwa.
Kulingana na wavuvi hao basi ni kwamba uhaba huo umetokana na upepo mkali ambao umezagaa katika bahari ya Hindi kwa hivi sasa.
Hali ya weather pia vile vile climate change imekuwa na shida kubwa sana, mpaka wavuvi wanashindwa kwenda baharini kwa sababu upepo mkali, maji makali, imekuwa shida kubwa sana.
Upepo mkali pia umechangia kwa sababu sasa ni kusi mvua, upepo mkali pia imechangia.
Kwa sasa wanaitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi kuhakikisha kwamba wanawafadhili na vifaa vya kisasa ili waweze kuingia katika maji makuu na kutafuta samaki kwa wingi.
Tumeshindwa kufika huko deep sea kwa sababu ya vyombo ambao tuko nazo, hatuna mashini. Tunaomba serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu ituangazie sana sisi wavuvi.
Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.